Welcome to Mombasa.
UN week.
Ngoja huyu dada aonje. Iko vipi?
Perfect.
Ehe.
Welcome to Mama Ngina World Tourism Week Experience. In this video, I met incredible people, including celebs like Kunguru Mjamzito
Kunguru. Yeah.
and many others you'll see in this video. I also got to taste amazing food, from traditional dishes to modern flavors, while exploring different cultures. Stick around and you'll love what's coming.
Bwana.
So guys, this is pweza. I'm going to be trying pweza for the first time. I've tried soup.
Ndio kula pesa.
Sijaikula. Nilikunywa supu but I'm praying, I'm praying, I'm praying.
Ni basi.
So guys, I am here. Let me show you this. So this is Mama Ngina. Entrance iko pale. So go. Let me go on that side so that I can show you the ocean. People are just seated here. I don't know, are they not interested in what is happening or what is the issue? But as for me, I want to go and wow. So that is where the event is. People have already set up their tents. As you can see here, we have super low. People have already come to advertise themselves. And then we have the ocean just right here. Such a great view at Mama Ngina Waterfront. So this is a public spot where it's accessible by everyone, guys. Love the views, guys. Look at this. And you have the sun coming. Is it setting? Yeah. Because it's currently 4 p.m. So the sun is setting right now. Guys, we have a band, live band here.
Mpaka pale saa 12 itakuwa tunawapatia full entertainment, alafu tunafanya product promo live, alafu kutakuwa na yale maonyesho ya magari pale baadaye baadaye. DJ, if you are ready, give me some good music. Nikipanga panga mambo. Na kunguru mjamzito anapeperusha live kwenye mitandao. Iko vipi? Ngoja huyu dada aonje. Hebu onja, onja. Wacha huyu dada aonje, maanake ninafanya sampling sahihi. MC Kazola iko live. Ni MC Kazola, MC Chef live show. Karatasi ya Tourism Week. Leo mambo ni mazuri. Iko vipi?
Perfect.
Basi.
UN week. Niko busy. You can call me a UN ambassador right now.
Tunaenda ingine ama hiyo imetosha?
We also have fresh juices. They're freshly made by me personally. We have mango, tamarind, and passion juice. They only go for 200 per bottle.
Pure flavor.
Yeah.
No added sugar.
No added sugar, no nothing. It's just pure fruits.
Wapi hiyo yenyu ya kutest? Yenye mlikuwa mna bado haijapikwa.
So what's behind the inspiration?
The inspiration, I got it.
Behind the name Shika Shika.
The name Shika Shika.
Behind the name Shika Shika.
Okay. The name Shika Shika came in a very weird way. Like my brother is the one who started, like wanted to do like slush. So he just came to me and asked me They just came and asked me, okay, what do you think we should name it? And then I went to Pinterest. You know, Pinterest is like my go-to. I went to Pinterest and I was like, okay, I'm trying to open a brand. So what do you prefer? And then it brought me a big list and I was like, that name ndo imenitokezea katika hizo names zote, yeah.
Tuko hapa kwa chakula cha punda hapa.
And it was also niko Mombasa, so I thought it's gonna be catchy.
Shika shika. And na unashika shika pia.
Yeah, unashika shika slash, unashika shika corn dogs, unaondoka nayo.
Eh? Ah. Oh, guys, we are here. We are trying to shika shika
Ketchup, ketchup, mustard, chili.
Kama shuka sasa kwenda hivyo chini Mama Ngina.
Korean corn dog.
Lakini kwa main road ukifika hapo nitakuona.
This is one of the places we are trying.
Huh? One, one.
Hii ni gani? Oh, I hope haijaekwa nini?
Hii ni chicken cheese.
Inaitwa I didn't want cheese. Ketchup.
I'm record 360.
Mustard kidogo.
Si mimi na record na 360.
Hivyo.
Alafu na reframe.
No.
Zatokea too wide.
Oh.
Share experiment na 360 na hii.
Ah. Ile video yenye wasema nimeweka, si ni na record 360 na kireframe.
You should actually record her while she eats it. There will be cheese.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Ah, okay, all right. Haukuwa unataka?
Wewe endelea.
Si mnakula na yeye?
Eh?
Kuja ukule hii.
Chicken au beef?
Kula hii Oh.
Ama waenda next.
Niume.
Jana rigi.
Ni tamu.
Kuna mchezo fulani.
No.
Ile mshikaki na
Ile ni simu yako?
eh?
Simu yangu iko wapi?
Kwa dakika ngapi kutengeneza wewe samaki ya Kwa dakika ngapi?
Eh? Na hii moto vile inashika in 10 minutes.
Huo ni changu tafi tafi.
Huyu ni tafi huyu. Yes.
Safi.
Ah.
Tafi. Wengine ni parrot fish that I have.
Parrot fish ndio gani?
Huyu pono ndio parrot fish.
Pono. Mkono wa pono.
Pono.
Huyu hana scale ama mbona skin yake smooth hivi?
Eh?
Si kama huyo.
Huyu hana scale. Huyu anakuwa hana scale tafi.
Oh.
Tafi is different from the other ones with the scale.
Okay.
Tafi pamoja na papa.
Kuna mahali wa mauza. Kuna mahali labda
Mimi, I always do with these events.
oh, when your event.
Sometimes we do it Treasury Square, pale at Speaker's Garden.
Ah.
We do have events over there on the weekends like that.
Hata wakikutaka
Nauza pweza pia.
Supu ya pweza ama pweza?
wanakuja hivyo ama
Supu ya pweza pia.
Supu ya pweza.
Lakini leo sikupata, unajua Friday people they are not much going for fishing. They are going for Friday prayer. But tomorrow we will have pweza ya supu hapo.
Oh. Oh, you'll be here tomorrow.
Yes, I'll be here tomorrow.
Ah.
Till Sunday, we are here.
Till Sunday.
so they should come see
Yes, they should come and see and test as well.
who what's your name?
Everyone, my name is Ali.
Come see Ali for
Ali much fruit.
Yeah, supu ya pweza.
supu ya pweza
And I do fruits as well. It's Ali Mash Fruit Art. You can come and see this work. Sorry. Unaona hiyo? Hiyo kazi nafanya mimi.
ya kuchonga.
If you want ya kuchonga, if you want to see your face on the melon, I do as well.
Ah.
Yeah.
How much does it cost? To
1,500.
Guys.
If you have,
So guys, come and try here fresh juice, and we have fish, Ali Mash Fruits. Mkuje hapa kesho mwangalie.
Yes, welcome all.
Aha.
Welcome to Mombasa. ExploreMombasa, yeah?
Hello Mombasa, exactly.
Yes. Thank
Oh.
Ah, hizi ni
Jambo.
Kwa hapa tujambo 0719. Hiyo ni yangu ya mimi na yetu tutafutana.
Uko wapi upande gani?
Mimi chai yetu mazuri, perfume zetu za utururie, tuko na lotion zetu nzuri hizi za kunukia vizuri. Tuko na hizi oud zetu za kunukia nyumba, ukitia nyumba, ukitia oud kidogo nyumba nzima inanukia vizuri.
Hata mimi nimeshanunua moja,
Na hata huyu customer pia amenunua moja, najua brand yetu ni nzuri kabisa.
safi kabisa, inanukia utamu kabisa.
Aha.
Nanukia utamu kabisa.
Nanukia, ashatuwekea demo hapo. Nice.
Sisi ni Oud Sururia tunaitwa.
Eh?
Tuko pia na packages na okay.
Nipe namba.
Na hii ni business number yetu, ukitaka tena utatupigia ya biashara.
Ama occasion yote tunachukua, tunaitwa Udkona, tunachukua pia orders na tuko na bei nzuri kwa bei yako mwenyewe. Mwana customer ukija kututabia kusema tunataka kupunguzia, tunakupunguzia.
Oh, mnaongea.
Yeah, tunaongea one on one na mwanabiashara. Na oud zetu pia tuko nazo nzuri, tuko na za offer, tuko na packages, tuko na packages za harusi kama unataka kupeleka harusini zawadi kwa bwana harusi ama kwa bi harusi, tuna pack pia. Yeah.
Nimeshachukua.
Haya, tuko na chama chetu.
So guys,
Yeah, tuko na chama chetu, niko na vyama almost, mimi mwenyewe niko na changu na hii biashara yetu.
this is a lotion. So they are selling lotion. They also have perfume.
Alafu niko na
So this is a perfume as well.
mitaani.
And
Haya, sawa.
mom, umesema hizi za kufanya nini?
Hii unatia hapa, njoo.
Ah.
Hii unatia hapa, si kwa mfano uko na sitting room yako, uko na room yako, unaika hii inaitwa chetezo.
Aha. Aha.
Chetezo unaika makaa ya moto, umewasha imepata moto, unaika hapa.
Aha.
Kisha eka hapa, unachukua hii inaitwa udi, unaitia hapa.
Aha. Oh.
Ushaona? Sasa hii inatoa harufu.
Ah, hiyo moshi wake.
Sasa hii harufu inakaa kwa nyumba. Sasa mgeni akija anasikia harufu nzuri, bwanako akiingia chumbani inamvutia juu ya kitanda pia. Sawa eh?
Ah.
Harufu mpaka kesho.
Haitoki hiyo harufu, inabaki hapo hapo ya.
Nanukia vizuri, nanukia vizuri.
Tuko na mafuta yetu haya inaitwa mafuta mazito.
Mhm.
Atarsumeia inaitwa, ni nzuri sana hii. Ukipaka kitone tu ukipaka inakaa mpaka siku ya pili mpaka siku ya tatu kwenye nguo yako ya unanukia.
Hii yafanya nini? Oh, unanukia.
Na hii ni lotion, ukimaliza kuoga unapaka, lakini unapaka tone tu kidogo.
Ah. Ah.
Pia unapaka unakuwa mzuri kweli kweli.
Wanukia.
Lotion zetu hizi.
So guys, go and try them.
Tuko na fitna.
Go and check them.
Tuko na fitna hizi zinaitwa fitna pia, ni kama lotion ndogo tu ya mafuta mazito.
Mhm.
Utapata tano.
Mhm. Mhm.
Ushaona?
Yeah. Hivi ndio mnajiita, mko wapi?
Tuko pale opposite Musa by Choice, zile gari za kusafirisha maiti opposite.
Oh, ziko location specific in town.
Yeah. Location, specific location ni pale pale kunaitwa nini? Coast General opposite.
Oh, Coast General huko chini.
Coast General. Yeah.
Ah, okay, sawa sawa.
Na hii tuko na fitna pia, hii ni miski.
Mhm.
Miski yetu ni number 1. Ina harufu ajabu.
Hiyo ni 500.
Hii ni 500 hii, lakini ni ndogo lakini nzuri.
So unaweka kidogo tu.
Ni kizuri, unatumia hata miezi miwili kwa sababu unatia tono unapaka hivi. Ni nzuri sana ya.
Wanukia vizuri. So guys, these are the products. Haya, tunashukuru mama.
Haya, karibu.
Haya.
Kuna mahali nimeona
Aha. Waambie wa subscribe.
Subscribe to the channel. Yeah, subscribe to our channel.
Hiyo Diana Velmah. Diana Velmah.
Oh, subscribe. Oh, follow Diana Velmah. Subscribe to Diana Velmah. YouTube channel.
Nani kuonyesha?
Wajifurisha tiji kichemu kidogo tu ajiona masinari.
Una data? Una data kweli? Una data?
Diana Velmah.
Una data? Wewe nunue data.
Hauna data?
Sasa hizi ngapi?
Na iko live, mrekodi ana data.
Ana data. Uko live na una data.
Nataka subscribe na hauna data. Anafaa kuwa na wifi.
Wataka na una data.
Aha. Hii ni nini mnakunywa hii?
Flash.
Ah, ni tamu.
Flash ya blueberry.
Aha.
Alafu plus mint. Wana hivi ustadi. Nashangaa. Oh, ah. Ah, wapi?
Nini mnatafuta? Instagram ama ni YouTube?
YouTube.
Subscribe wote hapo wange subscribe.
Atawaambia ni wenzake, si ndio? Na huyu bibi hapa. Subscribe and watch my video. Mtajiona kwa hii video on Sunday. Yeah. Haya, bye.
Umeenda wapi hiyo Anto?
Hii shawarma ndio
Shawarma nayo tumekula sana. Shawarma tumekula sana.
pia unaruhusiwa kuchukua video, kurekodi.
Unaitwa nani? Waambie watu wangu hapa.
Hii shawarma yako iko different aje na hizo zingine?
Hii shawarma yangu kila nyama yake hii ni classic. Royal Classic Shawarma in Mombasa, baby cube, baby cube.
Haya, tu convince.
Mimi naitwa Tuma.
Yako umepika na nini hiyo?
Mimi yangu nimechanganya na vitu vingi sana. Pilipili manga, pilipili masala, niko na mia niko nao vinegar shaka ndani.
Uko na mpaka nguvu za kiume.
Masala. Hii kama hujazoea kula shawarma siku hiyo, uweze na kula na kaza tayari kutoka huko.
Na unaweza aje hiyo?
100 peke yake tu.
100. Jaribu.
Promote. Acha tu promote.
Haya, hata tumpromote juu.
Sasa pia wewe utaruhusiwa kuchukua video naanza kutengeneza mpaka nimalize.
Kwa hiyo kabisa. Akiwa Mr. hata uangalie kamera.
Haya, hii naona.
Unajua nimerudi kwa 4.4. Uko tu hivi.
Kwanza nakata nyama size ya shawarma moja. Nakata hivyo. Hiyo ni nyama ya shawarma. Nyama ya kuku. Steak, boneless steak yake.
Bwana toa mpaka nilipe na
Bidi umelipa na M-Pesa.
Ongea. Shawarma amesema iko na nguvu za kiume.
Guys, hapa tunajaribu shawarma.
Hii inaitwa naan, si chapati.
Na hii nani yako ni kidogo, itahold hiyo nyama yote.
Ni kubwa, ni kubwa kubwa. Hii inaitwa naan.
Aha.
Si chapati, chapati na nani kwa tofauti. Hii ukipika chapati, hivi kuna mafuta hii.
Yeah, ipikwe na mafuta.
Hii wapika ngano, sukari, chumvi kidogo na hamira peke yake. Sipiki na mafuta.
Then unaweka aje?
Yaani wakoroga kama vile wakoroga unga chapati lakini kwa mafuta. Alafu unachoma na makaa ama na karai bila mafuta. Ndio inaitwa naan. Sasa kusema nataka shawarma iko na naan. Si chapati, najua kuna chapati na naan iko tofauti.
Na wenye wanapika na chapati.
Chapati iko tofauti na hii. Chapati ya mafuta, hii si ya mafuta. Sasa hii shawarma yangu mimi napashia moto na kuwekea hapo. Hii ni salad, si kabeji. Wengine shawarma zao wanaweka cabbage. Mimi yangu hapa Mombasa nauza shawarma na salad. Ile origi salad.
Salad. Salad.
Salad, yes. Sasa Kiswahili sanifu hiyo. Na kuwekea saladi hapo.
Eh?
Uniambie wataka kuna sosi, kuna pilipili, kuna mayonnaise. Lakini naanza kuweka naanza sosi.
Siweke mayonnaise, siweke pilipili. Sauce weka.
Naanza kuweka sosi kama hivyo.
Eh?
Ndio nikuwekee nyama sasa. Nikuchukulie nyama sasa. Nyama tunaweka juu juu kama hapo. Je, kuongeza nyama maana
Guys, mnaona venye nyama imewekwa mingi hapa? Kuja hapa, atatuambia jina lake.
Haya.
Kwa hapa hadi Sunday.
Niko paka Sunday hapo.
Haya.
Unaona siwezi funga, unaona? Na hold hivyo.
Shawarma hii tukikula tutaongeza nguvu za kiume.
Hata usifunge na kula tu hapa baba.
Haya sawa.
Naikulia.
Hiyo sasa ndio shawarma yenyewe.
Haya, piga bite tusikie.
Wacha kwa savage hapo.
Tuonyeshe utamu.
Kisha baada ya hapa huwa
Eh?
Hii tunakulia tu hapa.
tuko Old Town.
Ha?
Baada ya hapa tuko Old Town.
Savage.
Old Town.
Yeah.
Okay.
Old Town wapi?
Old Town ukipanda tuktuk yoyote mwambie Mbona Radio.
Na kutoka hapa Monday tuko pale Old Town, tuko na shawarma, tuko na mkate wa mayai, tuko na kila kitu hapo Old Town.
Karibu na
Mnaitwa aje? Shop yenu inaitwa aje?
Sisi tunaitwa Brothers Barbecue.
Karibu na Aga Khan. Aga Khan Hospital ya Old Town.
Iko wapi hiyo?
Yeah, pale pale utaniona mimi nauza boneless hizi nyama.
Pale Radio Bwana pale.
Ni nini iko hapo, landmark gani tunaweza jua? Ni nini iko hapo yenye kama Fort Jesus iko karibu?
Naanza saa 8.
Sisi ni mbele.
Ona kama
Hii barbecue yetu iko Old Town ndani ya waitwa wapi pale
kuna jina.
Radio Bwana ama Aga Khan.
Bwana Radio, waitwa Bwana Radio Old Town.
Zote
Bwana Radio Old Town.
Old Town opposite Timberland Cyber. Tuko hapo.
Haya, sawa.
Okay, you are welcome all. Karibuni nyote, mwakaribishwa. Biashara yetu ya Brothers Barbecue, tuko na shawarma, kuku, chips, chicken, everything. Kila unachokiona hichi tuko nacho biasharani kwetu. Wewe come, tuko Old Town Mombasa, opposite Timberland Cyber. Mwakaribishwa nyote guys. Welcome all.
How is it?
Barbecue.
Kwa sababu ni baridi.
Baridi. Haya, shika ulipe.
Ni weza ikanishinda.
Kula ya kuchoma umeenda wapi?
Kamera yako imetokea kwa nini yangu sana.
Kwa?
Kwa video.
Ah, mi sina, mi najaribu, mi ujaribu nisitoe yako haijatoka.
Nini nini?
Pweza.
Hii ndio pweza?
Eh, hujai kula.
Nilikula supu yake hii.
Acha tu, acha tu. Acha tu.
Pweza.
Sawa.
200, sawa.
Sawa. Alafu wana samaki gani?
Samaki 200 hapo.
Ni samaki gani?
Huu ni tafi, ni mchangu, huu mchangu tafi.
Changu.
Tasi na changu.
41994.
What is it?
140.
Oh.
Ndio rekodi mtu yote.
Ah, yeah, God Jesus.
Utaki?
Onja.
Kula.
Nilikula supu yake.
Kadogo.
Sio mbaya.
Kwa baridi lakini.
This is the last thing I'm putting in my mouth.
Mbona?
So guys, this is pweza. I'm going to be trying pweza for the first time. I've tried soup.
Hujawahi kula pweza?
Sijaikula. Nilikunywa supu but
Kichwa tu nyama, steak.
I'm praying, I'm praying, I'm praying.
Ni basi.
Mimi naogopa hiyo nyama inakataa mwili yangu.
Iko baridi na sema ibasha moto.
Like ni kama tu nyama. Anguka nayo, Dennis. Oh, haya shika. Hata iko hapa tu.
Ziko karibu kuanza hizo magari.
Kama ziko karibu kwanza.
Hata mimi naingojea. Sijui kama huyu atatupeleka.
Talent ni upcoming artist.
Exactly.
Kwa hivyo guys, show some love na pia mfollow katika accounts zake za TikTok na kila
Niko nazo mbili, Faris Haina na Black Talk. Black Talk ni yangu,
Ah.
Yeah, ni
Faris Haina ya
Nakupa yako ni yako personal, unafanya nini?
fanya TikTok tu, then hiyo Faris Haina ndo yangu kando ya.
Oh, hiyo sasa ndio biashara. Ah, very nice. And then we have here
As you can yeah, as you can see, this is the current situation.
situation right here at Mama Ngina.
Huwa anakaa kama Brayo.
Nani?
Yeye pia ako na logan yake ya hiyo mask
Huyu naona eh.
Alikuja hapa.
Haya, wewe wale wa mabebi, angalia bebi wako.
Hakikisha mna subscribe.
Uh-huh.
Na tunapatana hapo kwa YouTube kwa mtandao.
Uh-huh.
Unabonyeza kwa kakitu hapo.
Mnabonyeza hapo kakitu wewe bana.
Hiyo bonyezeni hiyo.
Wewe bonyeza bana.
Ukipita hapo Ukibonyeza hivi unapata baraka at the end of the week.
Eh? Exactly. Mtaokota pesa.
Na
People are dancing here.
Oh, how much is mishikaki?
Shikaki 5 sticks 200.
Okay.
Sawa.
Oh, zikiwa hivi ni 200.
5 sticks 200.
Oh, 5 sticks 200. Ah, kwa sawa kuliko the other side. Awacha chape round turudi tukule hapa kwako.
Hawa ni chicken.
Eh.
Unaona?
Sugarcane if you want.
Mpaka za
Hmm.
Hai.
Sana ili niweze kualika gavana aongeleshe nyinyi upande Mombasa. Jambo la pili, najua sherehe hii imepangwa na watu wengi, komiti Mombasa Tourism Council pamoja na sponsors wakiongozwa na Pepsi. Nataka kuwaeleza kwamba tunashukuru sana, maana ingefaulu bila nyinyi, pamoja na maofisa wa tourism, police na wananchi wote wa jumla. Jambo karibu la mwisho, leo hii tunasherehekea siku hii ambayo ni siku muhimu sana ya UN Tourism Day ambayo inasherekewa katika ulimwengu kote ili kuhamasisha wananchi yale mambo mazuri kwa upande ya utalii.
Wachukua huko nyuma.
Nataka kushukuru kwamba tulitembea pamoja kutoka mdogo mpaka hapa na yale ambayo tunafurahia.
Eh, hiki zinaka. Nipige moja.
Jambo la mwisho, nataka tu kuwahakikishia ikiwa na ruhusa ya Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri wangu ya kwamba yale mambo ambayo mnahitajika kufanya kwa upande ya utalii, ili yale mazuri yote ambayo iko katika nchi yetu ya Kenya iweze kujulikana ulimwengu kote na wageni wazidi.
Hapa. Hi kazi.
Canon Motors wanasema jana watu walianguka wabebani. Waliangusha watu wakapeleka hosi.
Ai, bro, leta nikurekodie. Leta.